Masanja Television.
Yes, hii ni Masanja Television na kwangu jina ni Temesha Kibwana. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na kutrend kwa vitu vingi sana, na sasa hivi kitu ambacho kimetrend katika mitandao ya kijamii ni nyimbo ya babake Diamond Platnumz. Baada ya watu kuona hey, babake Diamond Platnumz anaimba, watu wengi wamejiuliza kwa nini anaimba, ni ya lini ile nyimbo, ujumbe alioimba kaimba ujumbe gani? Kwa sababu lafuzi ile aliyoimba mle sio Kiswahili hivi, sio lugha gani? Nipo na babake Diamond Platnumz, niongee naye mawili matatu pia. Habari?
Sasa hizo marahaba za kazi
Salama, shikamoo. Salama. Naona sasa hizi simu mbili mbili mzee, difoni kubwa, ndo usanii rasmi au?
na hamna chochote, utakuwa kama unanivunjia heshima. Vitu vya kawaida hizi hobi zangu kabla wakati huo. Yeah.
Bwana, mtandaoni tumeona sasa hivi kuna nyimbo ambayo ina trend sana. Ni nyimbo ambayo umeifanya mwenyewe ile?
Nyimbo nimefanya mwenyewe lakini sio yangu.
Ni ya nani?
Nyimbo ya Sungura.
Sungura. Sungura ndo nani?
Jamaa mmoja wa Buguruni, nadhani alikuwa msanii zamani.
Lafuzi ambayo watu ya lugha ambayo umeongea katika nyimbo ile watu wengi hawajaielewa. Umeimba nyimbo gani? Ilikuwa inazungumzia hasa nini? Tunamuona tu babake Diamond ka trend ka trend. Hem, tuelezee kiufupi.
Ni kitu cha kawaida tu, nilisema tu sikiliza hiyo, nikamsifia mtu wangu wa karibu, alikuwa anaitwa Neema Officer, nikaipamba kidogo, aga Sambwanda, vitu vya kawaida, hamna kingine hicho kimba hapo. Yaani ni kitu kama mboga ambayo ishapikwa lakini imetia chumvi kidogo inoge.
Matarajio ya ile nyimbo baada ya kuitoa, ulitarajia kama hivi ilivyo trend au kutokana na jina la mwanao lililokuwepo ukajua hii nyimbo lazima itatrend kiasi hiki?
Ile ndio maana nimekwambia wamekuja watoto kama nyinyi, watoto zangu. Kutokana na labda superstar mwanangu au watoto zangu. Kwa hiyo support, unajua supporter. Hata kama unaenda sehemu nyingine unahitaji kitu ofisini labda sehemu gani, lazima mkute mkubwa. Kile kitu unaweza ukapata kiurahisi. Kwa hiyo labda wao wameamua kufanya hivyo, alafu akajua mzee. Mimi na maana hata Nasibu kama kuna nyimbo ambayo angeniingiza maybe pande fulani vile kama vile kwenye kupiga zile nazari ya kwenda kuoa katika ile baba na mama, angenikamina saluni na hiyo ingevutia vile vile.
Ungefanya hivi.
Ingekuwa hivyo ingependeza zaidi. Lakini sasa imekuwa bahati mbaya au bahati nzuri, lakini mistake Tanzania tu imekuwa yani bahati mbaya tegemea kwa hivyo. Lakini yale maneno ni ya kawaida tu, ama sijui mwingine kila mtu na fikira zake.
Katika mitandao wanasema babake Diamond Platnumz rasmi sasa hivi karudi kufanya mziki. Tutakuwa tunamuona pale anafanya mziki. Hebu waambie Watanzania wanaokusikiliza sasa hivi.
Mimi napenda kuambia Watanzania wenzangu, mimi mtu mzima na watoto wenzangu na watoto nao kama wale wenyewe mna watoto, kikubwa ni supporter kwenye maisha. Wale wanataka kutoka waliniambia faza bana hivi tena, afu muda mwingi wanakuja kunibembea sana, nikaona kwamba nisiwasumbue. Nikaona kwamba kitu ambacho hakina maana nisiwasumbue kwa sababu ni watoto wangu. Sasa nikaona basi nifanye vyovyote itakavyokuwa, kama siku yote ikitoka, kama itakubalika, kwa sababu usifanye kitu kajua moja moja kinatoka. Kama itakubalika na siku inaanza kanikumbuka Hamza na mwana nini angalau ni apate vidawa. Sasa hata nyimbo yenyewe sikuicheza wala nini, kama bobishi bobishi sometimes nimemaliza kwenye kukaa kwenye kiti.
Na watu wengi wanajua kabisa wewe ni mlemavu, miguu inakusumbua kwenye ile nyimbo unacheza vile nini.
Mimi sio mlemavu, miguu inanisumbua kivaa, alafu sijacheza. Nimebabishi tu kijuu, ndio maana hata miguu kona imetingishika, sikurusha mguu. Ndio maana shooting ya mwisho nikamaliza kwenye kukaa chini. Ndio.
Ni ya lini ile nyimbo umeiachia rasmi?
Imetoka tangu juzi ya nyimbo.
Inafahamika kwa jina la
Nyimbo Mwewe. Inafahamika kwa Mwewe, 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 Mwewe.
hiyo hobi yako ya kuimba mzee wangu ilikuwepo toka muda mrefu au hizi siku mbili tatu ukaona ndo inafaa kuachia ile nyimbo rasmi? Kwa sababu tunaona muda mrefu mzee hatujaiona nyimbo yako, ghafla tumeona nyimbo hii hapa. Hiyo nyimbo ulikuwa umeifungia tu ndani au ulikuwa unaangalia kitu gani mpaka umeweza kuiachia?
Unajua wananchi wenyewe watashangaa au wataona kitu ambacho tofauti. Tukaona kwa sababu mtoto wangu anaimba basi mimi na nifanye tu mfanye kitu fanye itoke kama vile. Hiyo sio kweli. Diamond anabaki kama Diamond, babake anabaki kama babake, Kundalini anabaki kama Kundalini. Yaani kile kitu kama narudia tena, mimi sio mwimbaji. Nimewapa support watoto wangu wamekuja kuniomba kipande kidogo tu ambacho sio kikubwa, kikawa kama mwelekeo, kikawa kama mimi ndo nimeimba ile nyimbo. Na hiyo nyimbo sio yangu. Mwenyewe Sungura na watoto wa Buguruni ndio nimewapa support kusema kweli, ni hicho tu.
Kutokana na umri uliokuwa nao na nyimbo vile jinsi ulivyoimba, uko na mwanamke pale katika sijui ni Queen Video yule mnacheza naye, ukuona inakuletea madhara kwa baadhi ya Watanzania?
Haina madhara, sijaumia wala sijaharibika kisaikolojia yote. Nilipotoka fresh tu, iko safi tu, haina matatizo. Kwani ukicheza nyimbo, hata sio nyimbo tu, kuna shughuli nyingi tukienda sisi bado tunacheza na watoto wadogo. Zikiwa sasa watu wengine mpaka wanakumbatiwa watu wazima. Ni upendo tu, kitu kama ambacho kimetokea tu, yani pambo la kwenye nyumba ilikuwa inatakiwa ile, ndio maana akafanya vile, kwa sababu ile sikumkisi, sikumkumbatia, sikufanya kitu ambacho cha ajabu cha aina yoyote. Yeah.
Rasmi Diamond anakuambia na kusajili babake rasmi katika lebo ya WCB. Upo tayari?
Kama atahitaji vipande vidogo vidogo kama vile vya kukaa tu, vya kusema kama baba hivi nini, kama vile bwana mama alimwakilisha wakati ule nyimbo ile aliyoimba sijui ya kwenda kwa nani, mama alimbeba mtoto kama wanafukuzwa pale. Si bwana alimshirikisha mama, mbona mkwenda kumhoji mama? Au kwa sababu mimi ndo na kimavi.
Hamna. Ukiingia WCB pale utatamani collab ya kwanza ufanye na nani Baba Diamond?
Mimi mtu aina yote tu, lakini kama nilivyokuambia sio mwimbaji.
Mtu mmoja.
Yaani hicho ndio nakukataa.
Na hivyo vipande vifupi ambavyo utahitaji uvifanye ukisha.
Yaani sio kwamba mimi nakukataa sio mwimbaji, kwa sababu nakwamba itokee tu dharura. Yaani mfano kama bana hapa kunahitajika nyimbo hii awe baba kama baba mwenyewe, mchongo wa baba, basi mimi nitakubali. Kwa wanangu wote nitakubali, hana matatizo. Kama mfano Nasibu mwenyewe, Hawa mwenyewe, hata mko wangu mwenyewe sio mbaya.
Watu wengi baada ya kupitia matatizo baadhi katika ya kifamilia, ya ubinadamu haya, mtu anatoa nyimbo fulani vya kumshukuru Mungu, ya kuongelea kitu fulani hivyo, wewe utakuja kukifanya hiki.
Ya mimi siwezi kuimba nyimbo yangu kama nyimbo yangu. Nimesema mtu akitaka support ya kipande naweza nikampa. Naanza kwenye watu wangu ambao, lakini mimi sio mwimbaji. Yaani jaribu kunielewa, mimi sio mwimbaji. Imetokea tu kutokana na kama nyinyi mnavyokuja kuniomba mfanye shooting na mimi, na kama hivi mlivyoongea na mimi, nadhani nyinyi mngekukatalieni mngejifikiriaje? Si ningesema wewe babu naye bana jina la mwanae analinga nalo nini? Msingejifikiria ovyo.
Hem, tuimbie kidogo kile kipande ambacho kimetrend, tuimbie kidogo kifupi.
Ndio nakwambia mimi sio mwimbaji.
Jaribu.
Ah no, nimekwambia sio mwimbaji, jaribu kunielewa. Yeah. Ilitokea tu lakini sio mwimbaji.
Lafuzi ya lugha ulioimba mle ni lugha gani?
Lugha ya kawaida tu nishakwambia tangu mwanzo. Ni lugha ya kawaida, nimemtaja tu mwanamke, nimemsifia. Nimepiga
Imba Kiswahili, kwa nini hujaimba Kiswahili?
Yes, nimeimba Kiswahili. Labda hujasikia labda ni yani tu nilisema tu aga sikiliza hiyo, nikamsifia nani Neema Seto, nikapiga kawaida tu aga, nikapiga msambamba basi. Sijaimba lolote zaidi ya hiyo.
Ukaribu wako wewe sasa hivi na mwanao Diamond upo vipi? Tunaona nyimbo yako pia ameipiga support kwa kuipost.
Mimi na Diamond hatuna matatizo kusema kweli. Mara nyingi si unaonaga tuna kiongeaga tu iko kimya, ushawahi kumsikia anajibu tofauti? Tuko fresh, tunaenda kawaida tu, ni maisha.
Pigiana nini simu?
Yeah, tuna si mwanangu bwana au sio mwanangu?
Ukihitaji kwenda kwake fresh.
Hiyo mwanangu, yuko friend. Kwa hiyo nyimbo yenyewe hata mama Nasibu naye akanipa support akafurahi nini. Support sio mtu kama support ni kitu mtu kwamba bana, da nimefurahi ulivyofanya, nimechekelea. Wewe mwenyewe kidogo unaniona, lakini kama nasema da kumbe nilichelewa. Kama ingekuwa enzi zangu hizo, sababu enzi zangu mimi nilikuwa naimba nyimbo za lakini long time. Nadhani hata nyenyewe bado nadhani.
Kwa nini ukaamua kuacha kuimba?
Sasa muda huo kwanza kulikuwa hamna hata mambo haya ya Bongo Flava.
Uliamua umwachie?
Long time ago. Kulikuwa hamna mambo.
Umwachie mwanao tu.
Sio mwanangu, yeye mwenyewe nikaja kuimba mida ambao yani ndo msimu ambao Bongo Flava unaanza. Mimi wakati huo niko yani mimi ndo nilikuwa kama yeye umbile lake. Kwa hiyo wakati huo nilivyokuwa mimi msimu huu bado mambo ya Bongo Flava. Nadhani kama ingekuwepo kama wakati huo mimi nilivyo, ningejaribu, ningebana, ningefanikiwa.
Mtazamaji wa Masanja Television, nilikuwa na babake Diamond Platnumz ambaye nimezungumza naye baadhi ya vitu vitatu pia, lakini amekanusha yeye sio mwimbaji, ila yupo tayari kushiriki baadhi ya vipande kuimba katika wimbo. Una nini la kushare na mashabiki wanaokutazama sasa hivi?
Mimi naomba tu wasinifikirie tofauti, watu wengine wakaongea ongea tofauti. Ni vitu vya kawaida tu, nimewapa support wanangu. Support ni ya kawaida tu ya kimaisha, wanataka kutoka na hujui nani atakusaidia baadaye. Sio lazima mzaliwa nao au wa mtoto wako ndo anaweza kukusaidia, hata mtu baki. Nimewapa hapo support, lakini mimi sio mwimbaji. Ndio hicho tu waelewe. Yeah.
Endelea kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe. Nyuma ya kamera amesimama 16OG. Asante.
Masanja Television.